E bana, kama jinsi ambavyo nilivyokuambia kwamba nitakuvutia mmoja baada ya mwingine kutoka katika kikosi ambacho kimeungana upya kwa ajili tu ya kuhakikisha wanafanya kitu cha pamoja very soon. Hapa niko na Mule Mule FBI.
Yes.
Mambo ni vipi mzee wangu?
Mambo shwari kabisa baba.
Huonekani tauni baba.
Tupo njo kama hivi sasa hivi tuko concentrated kwa ajili ya show hii ya tarehe 2 mwezi wa 7 ambayo itafanyika hapo Breakpoint Makumbusho, zamani kijiji cha Makumbusho pale. So tunajifua, tuko mazoezini, ndio maana naona kidogo nimepotea kidogo. Yeah.
Kuna watu wanajiuliza pengine saizi bana, kumbe Mule Mule FBI yupo sasa, alikuwa wapi?
No, Mule Mule nipo kila siku. Nafikiri mimi na bendi yangu inaitwa Zebambaz. Huwa anapiga sehemu mbalimbali, lakini kwa sasa hivi tulistop kidogo kwa sababu ya show hii, ila kazi inaendelea kama kawaida. Mule Mule yuko mjini, so na kazi inaendelea kama kawaida.
Sasa zungumzia kidogo kitu ambacho mnakwenda kukifanya very soon pale maeneo ya Breakpoint Makumbusho. Hebu niambie hii idea wewe uliipokeaje baada ya kuisikia kwa mara ya kwanza, ikiwa kila mtu yupo kwenye misele yake, yani mitikasi yake?
No, nilipokea vizuri kwa sababu kila siku watu walikuwa wanatusumbua. Walikuwa wanasumbua, kwa nini msijirudie tena, muwe pamoja, mtupe show kama tulivyozoea kuona FM. Wakati rais wetu wa Jumuiya wa Kongo aliandaa hii kitu, alituita, tukaona ni kitu ya heri kwa sababu sisi wote tupo na ni vizuri tuburudishe wapenzi wetu kwa sababu siku nyingi kwa kweli hawajapata hiyo Ngwasuma yenyewe original. So tukasema sisi wote tupo, ingawa kila mtu yuko sehemu yake, lakini kukutana tena kama familia sio mbaya. So nafikiri ni furaha kubwa kutuona tuko pamoja, Pacho, NYOSHI El Sadat, King Blaze, Coco Madimba, Pablo Masai, Redok Mauzo, wote wote, Kitokorolo Kuku, Catalog. Maana ni furaha kubwa Yeah, ni furaha.
Kabisa. Kuna watu pengine wanajiuliza, wanasema kwamba inawezekana kulikuwa na ugumu sana katika kuhakikisha mnarudisha hii joint hadi kukutana hapa, kwa sababu baada ya kusambaratika kwa FM inasemekana kulikuwa na ugomvi ugomvi hapa na pale baina yenu viongozi. Hii iko vipi? Hebu tuweke wazi.
Hamna ugomvi. Unajua muziki inakuwa inatembea hivyo. Kuna maneno maneno lazima yatakuwepo, lakini kiukweli tunaishi kama ndugu. Tunaishi kama ndugu. Shida ya Pacho ni shida yangu, shida yangu ni ya NYOSHI, maana huwa tunashirikiana. Ila kwa sababu kila mtu ana bendi yake lazima atambie bendi yake, au sio? Lakini sio sisi, hamna ugomvi, ni watu tu tulitengana, kila mtu ana maisha yake, lakini kutukutanisha hivi ndio nimekwambia ni furaha, ni furaha kwa sababu kukutana tena, kukaa pamoja hivi, tumekaa karibu miaka 20 iliyopita. So kukutana tena hivi ni furaha sana.
Bana, kumbe inawezekana kwa kiasi kikubwa, labda mlikuwa mnafanya kazi pamoja alafu mkasambaratika, mnakuja mnaunga tena joint labda kwa ajili ya kitu fulani tu special, inawezekana. Somo lako ni nini kwa wasanii wa Kitanzania ambao wana tofauti alafu hawaongei na wala hawataki kukutana hata kwenye kazi?
Bon, unajua kwenye maisha kunaweza kuwa na utofauti. Utofauti unaweza ikatokea mka nini, lakini lazima kujua kusamehe. Lazima kujua kusamehe, na hakuna kitu kikubwa kama msamaha. Hata kama kulikuwa na tatizo fulani fulani ndogo ndogo, lakini tulisema tuache kwanza hiyo mambo. Tuache, sisi ni familia, ni wasanii wenzetu. Na nafikiri ni vizuri washirikiane, wawe kitu kimoja, ni kupandisha tu muziki wetu wa Tanzania ende juu. Yes.
Neno moja kwa Kikongo, waambie waje pale Breakpoint hiyo siku. Waambie pale.
Alors, Dar es Salaam. Donc Dar es Salaam moto ezopela. Alors tosengi bino nyonso, bino nyonso bana Dar es Salaam, Arusha, Moshi, Mwanza, Bukoba, Kigoma, sogeeni Dar es Salaam, njoni Dar es Salaam, boya boya bomona vraiment Ngwasuma FM Academia, the Dream Team, wazee wa mjini, wazee wa Ngwasuma. Donc bokosepela, wazee wa bling bling, bokosepela kitoko. Mule Mule FBI, mibeko la loi Jimong, mwanajeshi haogopi vita. Siku hiyo mtaona ya kwamba ni hatari. Na surprise ziko nyingi, mtafurahi, tutaimba vizuri, tutavaa vizuri, tutacheza vizuri. So mwanze kujiandaa, kila mtu weka tayari. Unajua sisi wazee wa mage lazima utembee nazo. Siku hiyo tunataka tuone wazee wa mjini na warembo wa mjini, tuwaone hapo jukwani.
Yes.
Yes.
Nikutakia kazi njema ndugu yangu.
Asante sana.
Respect sana.
Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.